Allahu akbar, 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 ma anat alwujuhu li'azamatihi. Allahu akbar, ma dhallat alriqabu li'izzatihi. Allahu akbar, ma khashi'at alqulub wa zaghat alabsar. ونادى منادي لمن الملك اليوم ويجيب النداء لله الواحد القهار. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبد الله ورسوله الذي هدى إلى الصراط المستقيم وبين للناس ما أنزل إليهم في كتاب الله الحكيم، فأزال بنوره حيرة الحائرين وأرشدهم إلى طريق النجاة من العذاب المهين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته والعمل بما فيه رضاه. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah mtukufu ambaye ametuneemesha kwa neema ya Uislamu na akatutukuza na kutupa nguvu kwa kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu, kwa kuwa mafanikio yetu yapo katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara sada, liidi al-adha dhikriyatun azizatun ala almuslimin, dhikriyatun tudhakkiruna biyawm al-hajj al-akbar alladhi yaqifu fihi hajij baiti llahi al-haram ala jabal Arafat, haythu yaltaqi fi rihabihi dhuyuf ar-rahman, yajtami'u al-qasi wad-dani wal-abyad wal-aswad wal-arabi wal-ajami wal-hakim wal-mahkum wal-qawi wal-dha'if wal-ghani wal-faqir fi sa'idin wahid. Ndugu zangu, Idi kubwa ina kumbukumbu nyingi katika historia ya Uislamu. Leo katika hutuba yetu tutazungumzia kumbukumbu mbili tu. Kumbukumbu ya kwanza inatukumbusha kuhusu siku ya Idi kubwa ambapo husimama mahujaji waliozuru nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika kilima cha Arafa, ambapo wanakutana wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika kila pande, kila upande wa dunia. Wanakusanyika watu kutoka mashariki ya mbali, wanakusanyika watu kutoka maeneo ya karibu, wanakusanyika weupe kwa weusi, Wanakusanyika Waarabu na wasiokuwa Waarabu, wanakusanyika viongozi na raia, wanakusanyika wenye nguvu na wanyonge, wanakusanyika matajiri na mafakiri katika uwanja mmoja. Fala yasta'li ahadun ala ahadin, hakuna aliye juu kuliko mwingine, binasabin, kwa nasabu au hasab au kwa cheo na mamlaka. Wakafaa bihadhihi liqa ala hadhihi alkayfia tajsidan liwahdati lumma. Unapowatazama Waislamu zaidi ya milioni 3 kutoka pande zote za dunia wamekusanyika katika viwanja hivyo, hiyo ni picha halisi inayoweza kuonesha umbo la umoja wa Waislamu, kwamba hakuna mnyonge, hakuna tajiri, hakuna Mwarabu, hakuna Mswahili, hakuna Mchina, hakuna Mhindi, wote katika kiwanja kimoja, hakuna unayeweza kumtofautisha kati ya tajiri na maskini. Wote wamevaa vazi moja, vazi linalowakumbusha siku yao ya kuondoka katika dunia hii. Mkusanyiko ule unaweza ukautazama kama mkusanyiko unaokukumbusha siku ya Kiyama. Watu wameacha mali zao, wameacha familia zao, hawana wanachokitegemea zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhaqiqina qawli alhaqi tabaraka wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Unapotazama mkusanyiko huo wa Waislamu unathibitisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Hiyo ndio sura ambayo wanatakiwa Waislamu popote watakapokuwa duniani wajitambue kwamba wao ni ndugu. Uislamu hauna mipaka ya nchi, alipo Muislamu popote katika ulimwengu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, laqad shara'a Allah ta'ala liibadihi al-udhiya liyukhalida al-ajyal qissata al-anbiya wa fiha min ibar wa ibar, haythu Ibrahim alayhi salam yadhillu sinina tawala yahduru bi'aqli yakhluquhu fi tablighi risalati llahi ila an-nas. Ndugu zangu, kumbukumbu ya pili ambayo tunaizungumza katika hotuba yetu ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wa kuchinja. Utaratibu wa kuchinja ni ili kukifanya kisa cha fidia kuwa ni kisa ambacho kitadumu milele, kizazi kwa kizazi, kutokana na mazingatio, kutokana na mawaidha yanayopatikana katika kisa hiki. Pale ambapo Nabii Ibrahim alayhi salam aliishi miaka mingi sana bila kupata mtoto, akiota kwamba apate mtoto atakayekuja kurithi kazi hii ya kuwafikishia watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka akiwa na umri wa miaka 86 Nabii Ibrahim alikuwa hajajaliwa mtoto. Faulida Ismail, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hicho akamjalia kumzaa mtoto anayeitwa Ismail. Wa fi tilka al-athna yati ibtilau llahi liibadihi Ibrahim bi an yadhbaha waladahu wa ibnahu alwahid. Katika kipindi hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mtihani mja wake Ibrahimu. Mtihani gani? Mtihani wa kumchinja mwanaye wa pekee. Mambo ya kukumbuka hapa, lazima ukumbuke Muislamu, kullu ni'matin la budda an ta'qubaha imtihanatun wa fitna. Kumbuka Muislamu, kila neema utakayoipata, neema yoyote atakayokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima itafuatiwa na mitihani na mabalaa. Wa hal hunaka yaumaha ibnu siwa Ismail? Nabiyullahi Ibrahim hakuwa na mtoto mwingine isipokuwa ni Ismaili peke yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea mtihani, mtihani mgumu, tena mtihani wenyewe muwajjahun ila alqalb, mtihani ambao unakwenda kuugusa moyo moja kwa moja, kwa sababu huyu Ismail ndiye mwanaye wa pekee, kiburudisho cha macho yake. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia amchinje.
Yakulu tabaraka wa taala, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipofikisha Ismail makamo ya kwenda na kurudi. Baadhi ya wafasiri wanasema falamma faragha bunyana albaiti, baada ya kuwa wamemaliza kusimamisha kuta za Alkaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amempa amri Nabii Ibrahimu akasema, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Nabii Ibrahimu akamwambia mwanaye, ewe mwanangu, tena ya bunayya, kwa maana ya kwamba mwanangu kipenzi ninayekupenda, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi ninaona katika ndoto kwamba ninakuchinja. Fanzur madha tara, hebu angalia mwanangu, na wewe unashauri nini? Aktharu ulama ala annahu lam yara annahu dhabahahu fil manam. Wafasiri walio wengi wanasema Nabii Ibrahimu sio kwamba aliota kwenye ndoto anamchinja mwanaye, la, bali aliamrishwa hasa kwamba amchinje mwanaye. Ushahidi ni pale Nabii Ismaili alipomwambia baba yake, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, sio uliloona. Kwa hiyo wafasiri wanasema ilikuwa ndoto ya kuamrishwa kumchinja mwanaye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'shara sada, hadhihi al-ayat sharifa minha arba'atu durus. Aya tuliyoisoma hapo mwanzo ndani yake kuna masomo manne muhimu, lakini kulingana na muda tutasoma masomo mawili. Somo la kwanza tunalojifunza katika aya hiyo na kisa cha Nabii Ibrahim na Ismail ni al-aqida, ni imani, ni aqida sahihi isiyotetereka. Lau lam yakun Ibrahimu nabiyan laqala innahu adghathu ahlam. Anasema kama Nabii Ibrahimu asingekuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu na mwenye imani sawa sawa, ndoto hii iliyokuwa inakuja ikimwamrisha kumchinja, akasema pengine ni njozi tu zinazotokana na maluelue ya usiku, lakini kwa imani thabiti aliamini ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, kwa sababu kumbuka kwamba Nabii Ibrahimu alikwishapitia misukosuko muhimu inayoweza kuthibitisha imani yake. Yeye ni miongoni mwa wale mitume watano wanaoitwa ulul azmi. Kumbuka Nabii Ibrahimu alitaka kutiwa katika moto, lakini imani yake, pamoja na kwamba walikuja malaika wa upepo, sijui malaika wa kadha, tuamrishe tunaweza kuuzima kwa kuupuliza moto huu au kwa kuleta mvua ili uzime moto huu, lakini Ibrahimu aliwaambia wale malaika aliyewatuma, ananiona, kama anaweza kuniokoa ataniokoa. Kumbuka Muislamu kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumnusuru Nabii Ibrahimu katika moto, yako mambo muhimu unayotakiwa kujifunza. La kwanza, wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukusogeza katika mtihani ili aoneshe uwezo wake. Mwenyezi Mungu angeweza kuuzima ule moto, lakini wale washirikina wangesema moto ulizima tu. Mwenyezi Mungu akataka wamtie kwenye moto, lakini akaunyima moto sababu ya kumuunguza Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kwa hiyo yeye ni jabari wa imani, hawezi kutetereka kumchinja mwanaye wakati tayari ana imani kwamba hii ni amri iliyotoka kwa Mola wako. La pili ni kwamba unajifunza imani na akida sahihi juu ya Ismail, kwa sababu Nabii Ismail alimwambia baba yake, ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu, fanya uliloamrishwa. Lau kana hunaka ma huwa ashaddu min adh-dhabhi faf'al ma dama dhalika bi amri llah. Baba yangu, hata kama kutakuwa na jambo jingine gumu na zito zaidi kuliko kunichinja, litekeleze jambo hilo, maadamu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana wa anta abidu lillah la hila lana, mimi na wewe baba wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, wote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, hatuna hila, hatuna ujanja, lazima tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ismaili anamwambia baba yake kuthibitisha imani aliyonayo, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba yangu, kwa kutekeleza amri hiyo utanikuta ni miongoni mwa wenye kufanya subira. Ala Ismail qamisun abyad faqala lahu ya abati innahu laysa li thawbun tukafinuni fihi ghairu. Nabii Ismaili wakati wa kuchinjwa alikuwa amevaa kanzu nyeupe, akamwambia babangu, hii sina kanzu nyingine zaidi ya hii ambayo ndiyo utaitumia kama sanda yangu.
Na kuomba baba yangu univue kanzu hii ili uitumie kama sanda yangu. Msimamo wa Nabii Ismail kuthibitisha imani yake juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saasbir hatta ya'jizu sabr an sabri, nitasubiri mpaka subira ishindwe juu ya subira yangu, kwamba subira hii satajiduni insha Allahu minasabirin, nitakuwa na subira mpaka subira yenyewe ishindwe na subira yangu. Saasbiru hatta yanzura arrahmanu fi amri, nitasubiri mpaka Mwenyezi Mungu atakapoangalia katika jambo langu. Saasbir hatta ya'lama as-sabru inni sabartu ala shay'in amarru min as-sabri, nitasubiri mpaka subira itambue kwamba mie nimesubiri kwenye jambo gumu zaidi kuliko subira yenyewe. Nasubiri subira ambayo ni ngumu zaidi kuliko subira yenyewe. Maneno ya Ismail anamwambia baba yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Jambo la pili tunalojifunza kwenye kisa cha Nabii Ismail na baba yake Ibrahimu ni kwamba mzee Ibrahimu innahu istashara ibnahu wa kana yaqdiru an yaqtulahu ala hini ghafla li'annahu amru Allah laysa fi hajatin ila istishara. Jambo la pili ndugu zangu ambalo ni muhimu pia tunalojifunza katika kisa hiki ni kwamba Nabii Ibrahimu alimtaka ushauri mwanaye. Angeweza kumuua tu kwa surprise, twende huku na kumlaza chini na kumchinja, lakini anamwambia fandhur madha tara, mwanangu, hili hebu na wewe unaonaje? Unaonaje? Anamtaka ushauri kwenye jambo la Mwenyezi Mungu, na jambo la Mwenyezi Mungu halihitaji ushauri. Kwa nini? Kwa nini Nabii Ibrahimu anamshauri mwanaye? Fandhur madha tara, ewe mwanangu, angalia na wewe unaonaje? Innama istashara ibnahu li'annahu law dhabahahu biduni istishara ma kana liismaila sabru fi hadha. Anasema kama Nabii Ibrahimu asingemtaka ushauri mwanaye, achukue maoni ya mtoto wake juu ya kadhia hii ya kuchinjwa, huenda Nabii Ismail asingekuwa na subira aliyokuwa nayo. Hapa unajifunza nini? Usiishi na mtoto wako kama adui. Maanake hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, angeweza kufanya anavyotaka. Sasa kuna mtu anaweza akawa anaishi ni baba katika familia, madhali ni baba, basi ndio lolote analotaka yeye, hataki hata ushauri. Mbona Ibrahimu kamshauri mwanaye kwenye jambo la Mwenyezi Mungu? Wewe nani ushindwe kushauriana na familia yako, ushindwe kushauriana na wanao? Jifunze kwamba familia bora ni familia ambayo baba anaishi na wanaye, anaishi na mkewe, anaishi na familia yake kirafiki. Anapokuwa na jambo anakwenda kuwashauri. Huu ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka Waislamu waishi hivyo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ma'ashara as-sada, yaqulu tabaraka wa ta'ala inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tumekupa ewe Muhammad kheri nyingi, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ibada hii ya Eid al-Hajj inakwenda sambamba na kuchinja. Wayabtadi'u Waqta dhabhi ba'da alfaraghi min khutbati al-Eid, na mwanzo wa kuchinja ni pale inapomalizika ibada, inapomalizika hutuba ya Eid. Inapomalizika hutuba ya Eid, baada ya hapa Waislamu wanatakiwa warudi na kwenda kuchinja vichinjwa vyao. Inaanzia ibada hiyo ya kuchinja leo mpaka zitakapomalizika ayami tashriki. Zote hizo ni siku za kuchinja. Ni kaulihi sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narji'i fananhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo la mwanzo tunalolianza katika siku hii ya Idi ni kwamba tunaanza kusali, kisha tunarejea na kufanya ibada ya kuchinja. Man fa'ala dhalik, atakayefanya hivyo faqad asaba bisunnatina, huyo atakuwa amefata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'shara as-sada, fantahizu fursata hadhihi al-ayyam al-mubaraka wakthiru min albirri wa fi'li al-khair wa'atifu dhawi al-hajat washariku ikhwanakum al-hujjaja fi bu'di 'ani su'i. Ndugu zangu katika imani, tutumie fursa hii katika masiku haya matukufu, masiku ya Idi, kwa kukithirisha kufanya wema na matendo yaliyokuwa mema. Bahati mbaya ni kwamba tumeweka mazoea na tumejenga kama ni utaratibu, na wengine wanachukulia kama fursa kwamba siku za Idi ni siku za maasi. Yawepo matamasha ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo yatapita magari hapa yanatangaza leo kutakuwa na disco kwa ajili ya Eid al-Adha. Kwa nini wahusishe maswala ya kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Idi? Haya mambo ni lazima tuyakemee. Shekhe Mlewa, Shekhe kaimu shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro kwenye Eid al-Fitri alimfuata mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na akamwambia, hili Waislamu hatukubali, ita waandishi wa habari, kemea jambo hilo, wafanye matamasha yao na miziki yao, lakini wasihusishe kwamba tamasha hilo au disco hilo linakwenda sambamba na Eid al-Adha. Watu wanakwenda kulewa huko, wanakwenda kufanya maasi mengine kwa jina la Idi. Haya ni mambo ambayo Waislamu hatupaswi kuyakubali na hatupaswi kuyaunga mkono. Lakini kwanza sisi Waislamu tuonyeshe msimamo huo kwamba siku ya Idi sio siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kuendelea kufanya yaliyokuwa ya kheri. Siku ya Idi ni kuwaunga mkono na kuwasaidia watu wenye shida na maskini, na tushirikiane na ndugu zetu mahujaji kwa kujiweka mbali kabisa na maasi. Huo ndio usia wetu katika ibada hii ya hutuba, kwamba tuachane na mazoea kwamba siku ya Idi haimaliziki Idi mpaka mtu alewe, haimaliziki Idi mpaka azini au aziniwe, haimaliziki Idi mpaka kuwepo ugomvi, watu wamepigana, wamepasuana, kwamba hiyo ndio ilikuwa Idi. Haya mambo kama Waislamu hatupaswi kuendelea nayo, ni mambo ambayo tunapaswa tuendelee kuyakemea, tuonyeshe kwamba sisi ni Waislamu na Waislamu wakati wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين خصوصا منهم ذي الأصل العظيم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن نافع الإسرار رئيس الأصحاب منور المسجد والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن ناشر القرآن يستحيي منكم ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب مبطل الأجيال إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وثبت على الصراط أقدامنا واغفر ذنوبنا وارحم لآبائنا واغفر لأمهاتنا وبيض وجوهنا واستر عوراتنا واقض ديوننا. اللهم يا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، نسألك أن تجعلنا من أهل الجنة الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وادخلهم الجنة وأعيذهم من عذاب القبر وافتناته ومن عذاب النار. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه قبلنا يا كريم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقيموا الصلاة والله يعلم ما تصنعون.